Check 1 2, Chizzi Podcast. Rapture is in the building, K's in the building, top stories only. Period. Kuna jamaa hapa anakimbilia Kenya, anakimbilia Kenya.
Eh? Eh. Anaita namna gani?
Anaitwa Cyprian Kotut.
Mwanariadha. Mwanariadha.
Hiyo ni kusema nini?
Si mwanariadha ni athlete.
Oh, mwanariadha.
Mimi ni mwanariadha.
Kuna mwanariadha anaitwa Cyprian Kotut hapa.
Si. Eh. Mm.
He went to Berlin for Kenya to represent Kenya kwa marathon na amekuja namba 2.
Mm. Mm.
He was the only Kenyan huko Berlin kwenye mwenye alipata medal.
Mm. Mm. Mm.
And then that was nice for him to come number 2. All of a sudden tukaona picha hapo hivyo akicelebrate ameshikilia a big ass glass of beer celebrating his victory. So I don't know what to think about that. Mundu wakwa.
Mimi nimekasirika mzee.
Bana jam.
Hiyo si our good story because unajua tuko na tradition, tuko na our own traditions.
Drink up. Yes.
Na vile tunajua Wakale wakishinda ile kitu inafaa kuingia kwa mdomo ya kwanza is traditional mursik.
Yeah. Yeah. Kwa mwili.
Oh,
Kwa mwili.
In fact hata si
Ndio inafanya hata wanashinda hiyo kitu.
in fact hata mwenye anakupeanga haezi kuwa outsider, lazima awe family member.
Yeah. Mazi amekuja na hizo nguo zake za ushago.
Amekuja ile saa tu umemaliza.
Grandmother ama brother
Yes. So anakupatia and then unabugia.
ikiwa kwa guard.
Yeah, and then una give it back. Ukunywi yote.
Oh, ni ya kuonja alafu inapewa kwa clan.
So don't forget these guys hawatokangi from nowhere.
Yeah.
Wewe ndio unaenda nao. Tunataka kwenda huko. Nikimaliza tutakuwa na mursik pale mwisho.
Mm.
You know ni kitu iko plan.
Yes.
Si ati ni mlami amekaa naye.
Of course. Imekuja hapo mazee kutoka ushago.
So now tell me now, ye kukunywa bia ametoa watu wangapi kwa form?
Yeah. No. Wow, kuna watu of course, mazee watu wote wa ushago hawakukuja.
Wako.
Guy, I think hii kitu ilikuwa ni nini? Ni ile walikuwa wanatangaza hiyo pombe. Naona ni ile advertising wamerusha hapo ndani.
Wamerusha hapo ndani.
Sasa hao wenye hiyo pombe ndio walikuwa wamesema kunyweni hii kitu ndio watu wapate kuijua, it's an ad thing, unaona? Alafu kwa sababu mursik haiko, hakuna ati branding, hakuna mahali inatokeanga mursik.
Mali ina
Huwezi enda uipate kwa supermarket. Ah, let me have a bottle of mursik. Sasa ndio ilihata hapo.
Oh, sasa basi but ni risky sana kukunywa pombe after marathon. Wacha niseme.
Hata kukunywa tu pombe ni risky.
Bia ni risky.
I think that's an important point.
In a very important point.
Na inaharibu hawa wanariadha. Kama wewe ni mtu wa sports ama tu mtu yoyote, wachana na pombe.
Wachana na mambo ya pombe. Because sasa huyu ni mtu ametoka, muscles zimetoka. You know, marathon bro. 40 kilometers.
Mwili man.
Man.
It needs mursik.
Ina need mursik. Niko sure mpaka wale majamaa huko, you know where he comes from.
Yeah.
Wako azina wako happy.
Of course wamejam.
Wako, huyu jamaa sasa anaanza kuharibu. Sasa imetokea aje? Nani ameshawahi kumaliza marathon akaingia kwa po?
Kwa pombe.
Ni nani umeshawahi kuona katika kuanzia Kipchoge Keino ati anamaliza alafu anachukua
Anachukua pombe aanza kukunywa.
Niko sure huko Ocha wanasema Walami wamem
Wamembrainwash.
brainwash.
Wamemess maze.
Wamem brainwash.
Bring back mursik.
Yeah, bring back Mursik and take the team, unajua the entire team.
Watu wa ushago waende Berlin bana.
The women. Niko sure
Ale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 . Kotut.
Watu Cyprian, Cyprian. Unajua wanakuanga katikati ya they always stand pale karibu na kamba.
Yeah.
Mali the finish line.
Si ndio cause ata finish.
They know utamaliza.
Yeah, atakuja kuja. Utaona Kotut hapa.
Utaona kwa tu wanakuja hapo mwisho. Wewe weka kamba ya kukata wewe. Sisi tunajua nani anakuja hapo kwanza, weka kamba ya kukata. Ni cha wazungu achile kitu nende. Weka kamba ya kukata hapo. And then akiona like four black guys. Si niko tu ni yako mbele. Hata sioni vizuri lakini najua ni nani hapo.
Kotut!
Kotut.
Kotut mursik ndio hii.